Muungano wa kutetea maslahi ya walimu wa chekechea nchini KUNOPET umelalamikia mpango wa serikali kutaka kupunguza mgao wa fedha kuelekea serikali za kaunti kutoka shilingi bilioni 350 hadi bilioni 305 kwa kuwa huenda ukatatiza shughuli za masomo kwa wanafunzi wa chekechea. Wakizungumza katika shule ya msingi ya Nandi mjini Kapsabet kwenye mkutano wa kila mwaka wa muungano huo tawi la Nandi, walimu hao wamesema licha ya bidii yao bado wanapokea mishahara duni na iwapo fedha hizo zitapunguzwa basi watazidi kuathirika pakubwa. Wamezitaka serikali za kaunti kutii makubaliano walioweka mwaka 2023 na tume ya kuratibu mishahara nchini SRC kwa walimu wa chekechea kulipwa mishahara. Hii ni kulingana na kiwango cha kazi na usawa wakati wa kupandishwa ngazi.
We are asking our government, where have we gone wrong? Yet we have been serving to your children.
Tunaomba tu serikali hii Julai isipite hata sekundi moja ama the next day waweke ndani. Na hatuombi, hiyo ni haki ya mfanyikazi. The only staff in our county that are not earning the full scheme are the teachers, and they are mending the foundation.
The right scheme of service, the SRC scale has been honored. What happens to the salary that was supposed to be paid but were not paid? Hiyo pesa imeenda wapi? From August 1st, 2023, that proper salary must be paid.